Yes, ni uchambuzi wa Wilson Oruma, mzee wa Jambia, mara baada ya mchezo wa Simba na Polisi Tanzania kutamatika na ushindi wa goli 6-1, huku Saido Ntibazonkiza akifunga magoli matano katika mchezo huo na goli moja la Simba likifungwa na Israel Mwenda, huku Polisi wakipata goli la kufutia machozi na ikiwa wameshuka rasmi katika Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Wilson Oruma amesema hii vita ya ufungaji bora ni kama bado mbichi. Fiston Kalala Mayele anaweza kuondoka Tanzania bila golden shoes, kwa maana ya kiatu cha ufungaji bora. Fiston Kalala Mayele anaongoza akiwa na goli 16 akifuatiwa na Saido Ntibazonkiza aliyefunga magoli matano leo akifikisha jumla ya goli 15, ikiwa kila timu imesalia na mchezo mmoja ili Ligi Kuu ya NBC kutamatika. Kumbuka mchezo wa Young Africans ambao wametoka suluhu ya goli 3-3 dhidi ya Mbeya City, Fiston Kalala Mayele hajacheza. Mchezo umebaki mmoja kwa Simba na kwa Yanga na kwa timu zote za Ligi Kuu ili kumaliza msimu wa 2022 2023. Je, nani ataweza kuondoka na kiatu cha ufungaji bora? Ni Fiston Kalala Mayele mwenye anaongoza akiwa na goli 16 ama ni Saido Ntibazonkiza ambaye ana goli 15 nyuma ya goli moja Fiston Kalala Mayele, na lolote linaweza kutamatika katika mchezo wa mwisho. Je, nani kuondoka na Golden Boot 2022 2023? Kumbuka Mayele msimu uliopita alikosa kwa goli moja mbele ya George Mpole ambaye alimaliza akiwa na goli 17, yeye akiwa na goli 16. Je, hii Saido atakwenda kupindua meza katika dakika za jioni na kuweza kumtoa Fiston Kalala Mayele kiatu? Yote kwa yote tusubiri katika dakika 90 za mchezo wa mwisho ambao utakuwa unafunga pazia la NBC Premier League 2022 2023. Asante na bye bye.